Bwana Mnandi Junior, tumeona mnyama Simba ameweza kumaliza mchezo wake pale jijini Arusha dhidi ya Coastal Union akipata ushindi wa goli 3-0, na maajabu kwamba Steven Desse Mukwala anapiga hat-trick ya kwanza kabisa kwenye ligi kuu ya NBC Premier League dhidi ya Simba, kwa maana ya mchezaji wa Simba.
Ya kwa mara ya kwanza hat-trick ya Simba, hat-trick kwa Mukwala. Hii kuamaanisha kwamba ile dhamira ya ubaya ndio inaanza, kwa sababu binafsi kuna manunguniko mengi yalipita hapa karibuni, baadhi ya mashabiki na wanachama wakiwa wanawalaumu baadhi ya wachezaji wao, lakini tuliwaambia tuna vita kubwa kwenye ligi kuu, wasifanye masiala. Hii ni vita, na kama ni vita lazima tupambane kila idara kuweza kufanikiwa. Kwa hiyo mimi niwaambie tu, huu sio muda wa lawama, watulie, waisupport timu yao, tuelekee nchi ya ahadi. Muda wa kuanza nchi ya ahadi umeshaanza. Haya ni mazoezi yetu, haya ni mapanchi begi haya yanapigwa kuelekea shirikisho barani Afrika. Mpaka sasa hivi taarifa za ndani kabisa, sawa, za ndani, Almasri washafukuza kocha. Hizo za ndani nakupa, Almasri washafukuza kocha.
Kwa hiyo kisa Simba.
Si tayari mnyama anakuja, yaani kama unavyomuona nyigu kwenye mti, yaani akikuona tu unamuona anatetemeka namna hii, kashamuona adui anakuja, ndio mnyama anaelekea huko Misri.
Bwana, kwa mpira ambao amecheza hii leo na tunaona kabisa mechi inayofuata ni Young Africans jimba la Benjamin Mkapa. Mnaenda kucheza dabi yenu ya tano kama mkifungwa maana itakuwa ni mfululizo, kwa maana hivi karibuni mmefungwa mara 4 dhidi ya Young Africans. Kwa hiki ambacho tumekifanya leo, tutegemea mnaenda kukifanya dhidi ya Young Africans tarehe 8 wiki ijayo Benjamin Mkapa.
Alikiswaso hapo. Na siku zote unaambiwa kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani watani zetu huwa wanapata shida sana kupata matokeo, kwa sababu wao wanatumia tunguli. Tunguli hazifanye kazi mwezi wa Ramadhani. Subiri wewe weka pembeni, subiri mwezi uishe ndio utumie tunguli. Na mechi iko tarehe 8 na mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio huo. Wenzetu Sunni wameanza leo, lakini Shia pia kesho kama kawaida tunaingia kwenye mfungo kesho. Kwa hiyo binafsi naamini mpaka tarehe 8 tutakuwa bado tupo kwenye mfungo, kama tuna kama siku 6 ambayo tayari tumeshaanza kwenye mfungo, tunatafuta kumi la kwanza. Kwa hiyo niwaambie tu tunguli hazitofanya kazi tarehe 8. Sasa hizi ni kitabu, tuna wao kitabu hawakijui. Kitabu hawakijui. Kwa hiyo wasubiri kunyolewa. Hatuwezi kukubali kufungwa mara 5 mfululizo na hawa vitimu ambavyo vinakaa kwenye mabwawa sasa hivi. Timu bora Afrika, timu bora katika ukanda wetu wa Tanzania. Hatuwezi kusumbuliwa na hawa. Wasubiri muda tu tukawanyoe.
Bana, leo wakati magoli yanaingia ya Steven Desse Mukwala, ulikuwa kwenye hali gani wakati unaangalia ile magoli yanaingia?
Nilikuwa kwenye hali ya kawaida tu, kwa sababu nilitambua kwamba ni mchezaji mzuri, ni swala la muda tu kupewa nafasi na kuweza kufanya kazi yake uwanjani, kwa sababu sisi hatujasajili viatu vya kuendea bafuni. Sisi tumesajili viatu vya mtoko vya kuendea kazini.
Steven Desse Mukwala sekalefu kuliko goli kama ambavyo asemavyo Ahmed Ally semaji lenu. Hajaonekana muda mrefu akicheza kwenye michezo ambayo ya NBC Premier League ambayo kocha Davis Fado anaipanga dhidi ya watani zenu ama dhidi ya wapinzani wenu. Lakini tumemwona leo ameingia anapiga hat-trick. Hii inamaanisha nini?
Inamaanisha maana ubaya ubwela. Ubaya ubwela wenzetu wamelichukua hili neno wanalifanyia kazi. Lakini sasa ubaya ubwela sisi tulichukua neno kawaida kwa ajili ya tu ndani ya uwanja. Lakini wenzetu wanalichukua hili neno kulifanyia kazi nje ya uwanja. Kwa sasa sisi muda wake umeshafika kuwafungua wachezaji wetu. Hao jamaa wanapiga piga sana pini wachezaji wetu. Sasa muda wa kuwafungua umeshafika. Walimbana Elie Mpanzu tushamfungua. Wamembana Desse Mukwala tushamfungua. Bado Joshua Mutale na bado Leonel Ateba pamoja anafunga, lakini bado kuna vikamba kamba wamemwekea. Tunaendelea kumfungua mmoja baada ya mwingine.
Tutegemee nini kwenye mechi ya dabi ambayo bila shaka Watanzania wote ama wapenzi wote wa soka nchini wanauangazia mchezo huo kama kuwa mchezo wa ushindani zaidi katika ligi kuu ya NBC Premier League tarehe 8 March.
Hapo binafsi no GSM, sawa, no GSM, no Mbet, sawa, si umeelewa?
Nakuelewa?
No CRDB Bank. Hapo tunaenda kupiga mpira. Hakuna masuala siri pale nimewekeza ninunue, hakuna. Pale unaenda kupigwa mpira. Kwa hiyo wajipange, mpira litapigwa tarehe 8. Masuala yaya kuruka ruka mageti hatutaki. Wakiruka geti sisi hatuchezi. Tunawaambia kabisa bodi ya ligi, tukiwaona wameruka geti sisi hatuchezi. Waingie kwenye geti ambayo limeandaliwa kuingia. So wewe unajenga nyumba ina milango miwili, kila siku ukirudi nyumbani unamwambia mke wako nifungulie mlango wa uani. Huu wa mbele una shida gani? Kwa nini usipite kila siku upite uani? Kama ulitaka hivyo wa mbele usingeuweka, ungeweka mlango wa uani tu. Kwa nini umeweka mlango wa mbele? Maana pita mlango huo huo. Kwa hiyo Benjamin Mkapa tarehe 8 geti moja tu kama jela. Geti moja kama jela. Ukonga ama Segerea.
Kwa hiyo mtafanya juu chini ya Young Africans wapite mlango ambao nyinyi mtapita.
Wapite mlango ambao sisi tunapita. Timu zote duniani zinapita mlango huo huo. Huwezi kupita mlango ambao sio stahili. Kwa tunawaambia bodi ya ligi. Yaani ukiona wameruka geti, basi sisi tutaruka jukwaa. Kila mtu akanyage kwenye pichi kupitia njia anayotaka mwenyewe.
Au na nyinyi mtaruka dirishani?
Haturuki dirishani, sisi tunaruka juu kule, tutapita juu ya mapango.
Kwani dirishani kunakuwa na nini?
Dirishani sio sehemu nzuri kupita. Hatuwezi kupita dirishani, tutapita sehemu ambayo inastahili kupita.
Kwani Mnandi Junior, kwa nini wenzenu wanaruka dirishani?
Wanaruka si kwa sababu wao nyuma mwiko, lakini huko nyuma ndio wanapopategemea. Yaani wanakwambia Wewe usifanye. Wao ndio maisha yao. Yaani ndio sema wamejipakulia kama nyama yao wao nyuma. Kwa nini kila siku nyuma? Hata sasa tushawastukia. Wao wakipeleka container polini, sisi tupeleke magorofa polini. Yaani ikifika pale tarehe 8 ni ubaya tu. So waliwasaidia Azam kupata sare. Sasa tutawaambia mliwasaidia vipi Azam kupata sare pale Benjamin Mkapa.
Kwa hiyo kuniambia kwamba tarehe 8 nyinyi mnaenda kuchukua alama tatu dhidi ya Club Young Africans.
Tarehe 8 tunaenda kuchukua alama 3 na magoli yetu lukuki. Watatuambia zile namba 5 waliwekaje kwenye jezi za njano. Zile namba 5 zile watatuambia waliwekaje kwenye jezi. Tunao. Yaani hao tuna kazi nao. Yaani wahangaike sasa hizi, lakini tunao. Sasa tutamalizana nao.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba ushindi wa tarehe 8 ni lazima kwenu nyinyi wana Simba?
Yaani kama Israeli na roho ya mwanadamu.
Au mmefanya mazoezi leo dhidi ya Coastal Union ndio mnaenda kugeuza tarehe 8?
Ili punch bag. Ili punch bag. Mazoezi ya kawaida sana tuliofanya leo. Yaani katika mechi rahisi ambaye niliona mechi itakuwa ngumu ni hii ya leo, lakini imekuwa mechi rahisi sana. Yaani rahisi sana, mapema kabisa mechi imemalizika. Yaani wachezaji naona kipindi cha pili wanapiga pasi zaidi ya 1000. Wana enjoy. Unaona bwana, kulikuwa hakuna mechi. Yaani leo kwa bonanza tumemaliza bonanza. Yaani wakutuonesha ushindani ambao tunahitaji. Sisi tunataka ushindani. Wao wameshindwa kutuonesha ushindani. Sisi sasa tunaenda kwenye mashindano makubwa. Tunahitaji kila timu ije ipambane. Wamepigwa goli 2 wanaanza kulemaa. Pigeni mpira. Mtupushi ili tufanye kazi. Wameshindwa kutupushi. Sasa kuna nini? Kulikuwa na mechi leo. Yaani leo tulikuwa tuna relax. Tulikuwa tunakula bata tu. Hakuwa na mechi yetu, tulikuwa tunakula bata. Kwa hiyo naamini mechi ya tarehe 8 Simba rudini mazoezini mkapige kazi. Na tunaomba wachezaji wetu, mkishapata goli 2 goli 3 mnapenda sana kurelax relax. Kurelax hakuna. Pigeni kazi. Tarehe 8 ukiona mpira unaenda kambani weka, usione una goli 2 basi zinatosha. Piga hata goli 30. Sisi hawa wanatukera sana, wanaharibu sana mpira wetu Tanzania. Ukimwona mtu ana relax wewe piga. Hamna kutoa huruma. Tunaomba mfanye kazi. Sio mna goli 2 goli 3 mna relax. Hatutaki kupiga pasi 1000, sisi tunataka magoli 1000. Sio pasi.
Nataka magoli?
Magoli 1000 sio pasi. Sisi tunataka magoli tunyavuni yatikisike. Wenzao wanavuna mashamba yao na sisi tukipata mtu tunapiga.
Lakini Mnandi, mbona nyinyi wana Simba mnajiamini sana kwenda kucheza mchezo wa dabi dhidi ya Young Africans tarehe 8? Ili hali wao wanasema kwamba wanaenda kukumbushia sehemu ambayo waliishia.
Waliishia wani waliishia wao.
Waliishia walipowapiga nyinyi.
Wamepiga wamemfunga nani? Sisi tumefungwa na Kayoko. Mchezaji wao gani alioingiza mpira kambani?
Kwani tarehe 8 mnamtaka nani sasa?
Nani?
Referee mnamtaka nani?
Wakusanye waamuzi wote wa ligi kuu Tanzania bara wachezeshe ile mechi. Wakusanye wote wa ligi kuu wawalete pale. Wakatufasiri sheria 17. So waende pale kwenda kuangalia mpira, wakatafasiri sheria. Mpira tuachie mashabiki na wanachama kuangalia mpira. Wakafanye kazi yao, naamini wanakufa pale.
Bwana, tulimsikia mheshimiwa mmoja kiongozi, sitaki nimtaje, wa kiserikali akitaja kwamba rais wa watani zenu yuko huko Tanga Tanga anafanya fanya mambo ili kuhakikisha kwamba mechi yao inaenda vizuri kabisa tarehe 8. Hizo taarifa mnazo?
Anakosea aende Kongo, aende Zambia, aende Msumbiji, aende Morocco, aende Misri, lakini Benjamin Mkapa anakufa. Kama walikuja Constantine walikuwa wanataka hata sare tu ili waongoze kundi, nao wamewekwa.
Nyinyi hamuogopi?
Tumuogope nani?
Wameenda wenzenu.
Wao waende kokote kwenye taifa lolote, tarehe 8 wakanyage Benjamin Mkapa. Sisi tunakufa nao. Walitengeneza mazingira ya kutumizia wachezaji wetu, na huyo mtu wao anajipendekeza kutiatia nje ya wachezaji wetu. Tunawaambia aendelee. Tarehe 8 tunamalizana naye.
Mnamalizana kabisa.
Huyo mtu wao ambaye amejipanga kukaa huko nje kuwatia nje wachezaji wetu ili wakosekane. Na leo tumemuonyesha trailer. Yaani tumemuonyesha trailer. Leo no Choma Lane pale. No Kapombe, no Zimbwe Junior. Sawa, lakini no problem. Sawa, no Spider Kamala, no problem. Simba anachukua clean sheet. Hiyo ndio maana ya ubaya ubwela. Sawa, hiyo ndio maana ya ubaya ubwela. Clean sheet ile pale imepatikana vizuri kabisa. Bila shaka, bila ghasia, bila ganzi. Clean sheet imepatikana. Tunawaambia wale uliowaona leo tunapanga kikosi namba 3 tarehe 8 wanakula mapema pale chuma kadhaa.